Uwe Muislamu utaenda paradise. Uko tayari Mary? Mary wewe ni Mary tu, tunabadilisha kuwa na Mariamu. Haina shida lile. Saa hii hujalazimisha na mtu.
Hebu angalia vile amependeza. Na Chalo huko anamvalisha trouser. Angalia vile anapendeza. Yaani raha hayo wanataka akivaa trouser akienda kanisani hivyo. Ongo ameenda. Huyo mtakuwa mnamuona atakuwa kwetu kule.
Hakuna shida, hakuwa mmoja wetu, hakuna shida.
Lakini umesikiaje kwa roho utamu eh?
Nimekasirika kwa sababu kwanza
Takbir! Anasema amekasirika.
Unasikia ameanguka hapa amefaint peke yake. Sasa hii ukienda kumpima pressure iko 90 degree. Unafikiri huyu ni ako sawa sasa hii? So ingia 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 we mmoja wa kondoo.
Moja.
Jameni, kondoo ana akili. Kondoo Jumamosi wanaenda wapi?
wanaenda msikitini, anaenda haendi msikitini, aende msikitini.
Na Yesu Jumamosi anaenda wapi?
Hiyo ni tafsiri ambayo haiko kwa Biblia hata kidogo. Tafsiri ambayo ni ya Kiswahili kwanza, ni ambayo imetafsiriwa Zanzibar, kamwe haitatingiza.
Hebu subiri kidogo. Unajua hapa hauko kanisani.
Niko kanisani,
Kanisani nenda kashtue watu washtuke, watoe sadaka. Hapa taratibu. Sawa eh? Unasema Yesu atalijenga nini?
kanisa lake
Asante. Nikisema nitalijenga, tayari kipo ama haipo?
haipo, haipo,
Kwa hiyo wakati wa Yesu hakuna nini?
hakuna kanisa wakati wa Yesu.
Waislamu takbir. Tushamaliza. Wakati nenda nyuma yangu nani?
Shetani.
Na huko anasema juu ya Petro atajenga nini?
Kanisa
Kumaanisha kanisa inajengwa juu ya nani?
ya shetani.
Kwa hiyo watakaoingia ndani ni nani?
Takbir!
Oh, unachezea Yesu.
Takbir!
Yesu aende msikitini, wewe uende kanisani, kwani kichwa chako utakuwa unafanya kazi? Ndio anasema Petro anamuita shetani na juu yake inajengwa kanisa. Inamaanisha watakaoingia kule wote mashetani. Hata wewe shetani mkubwa, Iblis mal'un. Labda utubie useme la ilaha illallah. Tumwombee dua Mwenyezi Mungu amuongoze. Tusemeni amin.
Amen.
Mwenyezi Mungu afungulie kifua chake Uislamu. Semeni amin.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Wewe tu ulisimama unaniangalia. Wewe tu wewe, usiangalie pembeni wewe tu. Kijana mdogo, mimi napenda kuzungumza na vijana. Vijana wadogo Gen Z. Hao ndio wanatafuta tuwape kura, washikilie wadhifa wa uongozi wa nchi. Habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Musa. Mimi Muislamu kama Bwana Yesu. Wewe unaitwa nani?
Gilbert.
Muislamu?
Hapana.
Ah, wewe acha bwana. Wewe si Muislamu? Wewe si hatujasema naye msikitini leo? Ama mimi nakufananisha?
Umenifananisha.
Ah! Dini gani wewe?
Sina kanisa, sina dini.
Yaani wewe pia una dini? Hebu njoo hapa. Ai, hapana, sijaamini haya maneno magumu. Hatari sana. Anakaaje bila dini? Hey. Anakaa bila dini. Hatari sana. Hatari sana. Hebu mpe mic huyo. Ai. Umesema unaitwa John ama Gilbert?
Gilbert.
Gilbert umesema hauna dini, sio?
Sina dini.
Kwanza karibu katika mkutano wa Uislamu, sawa?
Nashukuru.
Ushahudhuria mkutano kama huu wa Uislamu?
Bado.
Bado. Ndio mara yako ya kwanza. Hata umeshangaa.
Sana.
Waislamu pia wanakuwa na ile kitu inaitwa, nyinyi mnaita crusade, sio? Alafu angalia uzuri wa Uislamu. Wakiweka mkutano wao, wanapozungumza na mambo ya Mwenyezi Mungu, wanakaribisha maswali. Unaona? Wanakaribisha maswali.
Maswali.
Lakini huyo ambaye amekuja sasa hivi ni Mkristo huyu. Katika mikutano ya crusade, ukienda kuuliza swali utaambiwa umepepewa na pepo mchafu, shetani, iblis. Toka! Yaani wanakemea kwa sababu unakwenda kuuliza swali. Sisi Waislamu hatuna hilo. Tunaelimisha, Tunakaribisha maswali, unauliza. Wewe John na Gilbert una swali la kutuuliza sisi Waislamu? Una swali lote?
Hapana, sijaona tatizo yote inaweza Hapana.
Hujaona tatizo lolote? John, mimi nataka nikupe dini, unasemaje? Kwa sababu unaishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu una dini. Na ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu kama una dini, basi wewe mambo yako matata. Nataka nikupe dini. Na dini hii ndio pekee nazungumza wazi. Na yule atasikia vibaya, basi ajili aje niulize kwa nini nimezungumza hivi. Hii dini nataka ukupe. Hii ndio dini ya manabii wote ambao walikuwemo. Ndio dini pekee yake ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio dini pekee yake ambayo imeumbia wanadamu. Mwenyezi Mungu ameumbia wanadamu. Gilbert, mic yako. Wewe ananyosha mkono kama trafiki, mimi namuona, si atu usione kama nisimuone. Namuona. Nitakwenda kwake.
Nasema usiseme ni dini ya kweli.
Subiri wewe, tulia, nitakuja kwako, nitakunyoa kwanza vile vile huko hivi nitakunyoa na kijembe vizuri sana. Sikiliza Gilbert. Wachana huyo. Hii ndio dini pekee ambayo Mwenyezi Mungu ameambia watu. Ndio dini pekee yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii dini ambayo nataka nikupe. Unasemaje? Ili siku ya mwisho usije ukaenda kwa Mwenyezi Mungu ukasema mimi nimekuja kwako sina dini. Unasemaje Bwana Gilbert?
Imekuwa
Nakupa dini, usikae katika ardhi na usikufe kutoka katika ardhi huna dini. Nakupa dini. Wewe unafurahi kuishi bila dini? Gilbert, unafurahi kuishi bila dini?
hapana, lakini
Hapana. Usiweke lakini. Hii lakini ndio unaona kuna yani kanisa ni nyingi kuliko hoteli. Lakini tukianzia hapa iko hivi ukizunguka utapata kanisa nyingi hata kuliko hoteli. Hii lakini imekuwa mbaya hii, anatoka hapa yeye na mke wake wanafungua hii kanisa, kioski yake ya kanisa, ameweka picha yake na mke wake. Lakini mwingine anatoka hapa anaweka pale yake. Lakini anatoka mwingine anaweka pale yake. Unaona yeye lakini ni mbaya. Dini ni hii. Hii. Mpe mwalimu nikuonyeshe kitu. Mwalimu wangu, Qur'ani hiyo, mpe kwanza mic.
Naam.
Gilbert, ushaona Qur'ani kitabu cha Uislamu? Sio cha Uislamu lakini cha watu wote.
hapana.
Hujawahi kiona? Leo ndio hicho hapo hapo mezani. Unakiona?
Kiona
Live. Wacha ile unaonaga tu kwa TV, lakini leo ni live. Unaona? Bahati kubwa. Mwalimu wangu chukua mic 30 30 Qur'ani.
Haya, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki.
Basi mpe mic hiyo Gilbert. Gilbert, una uso? Face, do you have a face? Uko na uso?
si mtu
Wewe uko na uso?
siwezi jiona, labda uniambie.
Mimi niko na uso.
Wewe uko nayo?
Na huyo jirani yako?
Ako nayo?
Na huyo mwingine pande hii?
Ako nayo?
Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta anayo? Trump ako na uso?
Ako na uso?
Kwa hivyo ndani ya Qur'ani tunaambiwa kwamba basi tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Sawa. Zungumza kwa maiki Gilbert. Tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa.
Sawa.
Sio dini zilizo, ni dini iliyo ambayo ni moja. Ukisema dini zilizo ina maana zaidi ya moja. Sawa? Mpe endelee. Lugha ya Kiswahili hayo.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu.
Mpe. Unaambia hii dini ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameumbia wa. Zungumza kwa maiki.
Watu.
Watu leo kila mtu, mimi na wengine wote, Mwarabu, Mzungu, Muhindi, Mchina, wote na Afrika, wote ni watu. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameumbia nini?
Watu.
Watu. Tuko pamoja mpaka sasa hivi.
Kwa pamoja.
Mpaka wewe hapo. Sawa? Sawa?
Sawa.
Haya, mpe, endelee.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Hey! Yaani dini hii ya Kiislamu,
inaafikiana barabara na umbo la binadamu.
yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbile la binadamu. Mpe mic. Unaambia dini ya Kiislamu inafikiana barabara na umbile la watu, ikiwa sisi watu wote tuko manda, ikiwa Mwenyezi Mungu ametuumba umbile letu inafikiana barabara na dini gani?
Watu. Ndani. Kwangu.
Dini gani?
Kiislamu.
Kiislamu. Umeona?
Ikiwa mimi na wewe dini yote ya Kiislamu, sisi wanadamu wote tumeumbiwa katika dini hiyo, sawa? Dadangu habari? Dada mwenye kofia, njoo tusalimiane. Nafurahi sana kusalimiana na wewe na nizungumza nawe. Nitasikia raha sana leo, usingizi naona kidogo nitapata. Dada habari?
Nzuri.
Unaitwa dadangu, unaitwa nani siku hizi?
Naitwa Mary.
Mary, Mariam mama yake Yesu. Yaani na raha. Ngoja tulia, kuja Mary, njoo, njoo, njoo. Huyu pikipiki hata anaweza simama, njoo songea hapo. Yaani mimi na raha kuzungumza na mama Yesu. Si Mary ni mama Yesu?
Mm.
Aha, Mary. Wewe dini gani? Ah, Mkristo. Kwani Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu katika nchi ya Kenya kuna hatia? Wewe si unampenda Bwana Yesu?
Mm.
Kuna maneno ya Bwana Yesu amezungumza ndani ya Biblia. Nataka mimi na wewe tuthibitishe haya maneno kama ni kweli. Yesu akasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ah, maneno ni kweli kabisa?
Ni kweli. Mm.
Wewe naamini?
Mm.
Haya, msalimie yule. Msalimie yule pale mwalimu wangu. Jirani yako msalimie. Sio unajipenda, mpende na yeye pia, mpelekee salamu. Mpelekee salamu. Waislamu hapa alafu sielewi hiyo mbele hapo. Sielewi kabisa. Sielewi.
Ndiyo dada, habari gani?
Mpe mic hiyo.
Nzuri.
Dada Mary, chukua mic. Gilbert kaa hapo. Gilbert kaa tu hapo.
Juu Gilbert sija anasema nenda hapo.
Naomba kiti hapo, naomba viti hapo. Naomba Gilbert kaa. Kaa kwanza, mimi ndio nimekuita, sijakuambia utoke. Gilbert, kaa kwanza dakika moja tu. Gilbert, alafu wewe kijana wangu unanibwaga. Shamba utakosa. Hii shamba nilipewa na baba yangu, mimi wewe unakosa. Ambao unamuita babu yako. Vipi?
Nilikuwa napita na nikasikia maneno fulani fulani nikakuja, lakini nilikuwa nimetumwa na
Ulikuwa umetumwa wapi?
hapa inaitwa hapana.
Unaona anadanganya, anatetemeka. Ah, light industry. Ah, sasa mpatie Mary mic kidogo nizungumze naye. Nimsalimie kidogo, nisikie nipate raha duniani. Haya sawa. Mama yangu habari? Mama mwenye mzigo, tusalimiane. Yesu anasema mwenye mzigo leteni kwangu niwapumzishe. Tena unaenda na mzigo na Yesu anataka mzigo. Ah! Mary habari?
Nzuri.
Umesema unaitwa Mary, Mkristo. Karibu katika mkutano wa Uislamu. Usihudhurie mkutano kama huu.
Hapana.
Ni ile ndio mara ya kwanza. Umeona vile ni mzuri eh? Waislamu wanakaribisha. Ayayayayaya. Hapa balaa ishapatikana. Unganisha hiyo waya mwalimu wangu. Waislamu wakati tunapoweka mkutano huwa tunakaribisha maswali, sawa? Zungumza kwa mic. Tunakaribisha maswali. Hili yeyote ambaye ako na swali anauliza. Sawa? Hii Mary, uko na marafiki Waislamu?
Hapana.
Hauna? Kwani wewe si mwenyeji area hii? Unaishi wapi? Chini wapi? Wapi? Kwani haina jina?
Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo, Kisumu ndogo si kuna Waislamu huko. Wewe unafikiri mimi sijui Kisumu ndogo?
Sina rafiki.
Kwa hivyo wewe upendi Waislamu. Sasa mimi nataka niwe rafiki yako, unasemaje? Muislamu mimi.
Iko sawa.
Uko sawa? Sasa unaona umepata rafiki wa Kiislamu sasa. Wewe hauna huko lakini hapo umepata, ndio mimi hapo. Unasemaje dada Mary, Waislamu sisi dini ambayo tulionayo ni dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu, ambayo ni dini imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio dini ya Bwana Yesu alikuwepo. Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Si kama unaamini hiyo kitu. Unajua hiyo kitu? Hujaifundishwa kanisani kama Yesu alikuwa Muislamu? Tena iko ndani ya Biblia. Hujaifundisha?
Hapana.
Nikikufundisha sasa utafuata ndani ya Biblia, sio maneno yangu. Na ule ataona kama nimezungumza vibaya, kwanza tupeleka kotini, hiyo Biblia ifungwe ndio mimi nifungwe. Nikufundishe ndani ya Biblia uone. Nikuonyeshe. Utaamini?
Eh.
Akufungulia mwalimu wangu, huyo anataka kuona Biblia leo. Ajabu. Kusikia Yesu alikuwa Muislamu, anasema ah. Yeah.
Mary, Mariamu. Ajabu wewe. Luka 4:16. Tumwangalie Bwana Yesu huyo. Alikuwa dini gani? 4:16 Luka. Mary, Mariamu anataka kujua leo Yesu alikuwa dini gani?
Haya 4:16.
Hiyo ni Biblia. Naam.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, ndio.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu katika siku ya ibada akaingia katika sinagogi, ndio.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mic. Unajua neno maana desturi? Desturi unajua maana yake? Kawaida. Kawaida ya Mary akipita mtaa huu lazima aingie hotelini hapa. Kwa hivyo kawaida ya Bwana Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa? Zungumza kwa maiki. Sinagogi, eh? Sinagogi ni katika lugha gani? Kiswahili, Kizungu, Kikuyu, Kikamba, Kiluya, Kijaluo. Lugha gani hiyo? Hujui. Kibrania hiyo. Tunataka tuangalie kwa sababu wale wanatafsiri maneno ya magumu ya Biblia wakatafsiri ili tupate mimi na wewe tupate kuelewa nini neno sinagogi, wakatafsiri. Wale walitafsiri maneno yao waliongozwa na roho ya nani? Zungumza kwa maiki. Wewe achana huyu ataungua peke yake. Zungumza kwa maiki wewe. Subiri kwanza. Kuwa na nidhamu katika mkutano. Sikiliza. Nisikize kwanza, nasoma Biblia. Tafadhali. Kwani haya maneno iko ndani ya Qur'ani ama Biblia? Huyu kama mchungaji anaungua. Hapa shaanza kuungua, anajua kwamba hapa kuna furua mtu. Anaanza kuungua. Haya ndio maneno ambayo anaficha huko kanisani. Hapa sasa natoboa jipu. Anaona natoboa hata ukisua vipi? Ha, nang'oa. Muonyeshe sinagogi ni nini? Sikuogopi. Yaani hapo sasa ndio natoboa vizuri. Hata afadhali ungeteta. Nang'oa. Sikiliza maneno. Twende. Sinagogi nini? Mary, soma wewe mwenyewe hapo.
Msikiti wa
Soma vizuri, hebu sikiliza, tuweke maiki vizuri.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi wamesoma ndani ya kitabu gani? Biblia ama Qur'ani? Angalia mchungaji. Angalia. Hebu soma ya Biblia kwa nini nini gazeti hilo? Hebu tulia wewe mchungaji. Hii ni gani nini? Mchungaji unanikorofisha kidogo.
Hii ni Bible, hii si Biblia. Hii ni Bible.
Bible. Unajua kuna Biblia na kuna Bible.
Kuna Biblia, kuna Bible. Hii ni Bible.
Ampe Mary. Mpe Mary.
Sasa imefika mahali anaogopa Biblia, anakimbilia kwa Bible.
Bible. Mpe Mary. Tumepata Yesu aliingia sinagogi ambayo inaitwa nini? Msikiti wa Yahudi. Myahudi akiingia nchi ya Kenya wakati wa ibada akaingia kanisani, dini yake itakuwa gani? Myahudi akifika Kenya wakati wa ibada akaingia kanisani, dini yake gani?
Mkristo.
Mkristo. Myahudi huyu mmoja akaja Kenya wakati wa ibada akaingia msikitini, dini yake gani?
Muislamu.
Yesu Myahudi kaingia msikitini, mpe dini.
Muislamu.
Muislamu. Yesu yuko msikitini, wewe uko kanisani, uko na nani? Mary, unaona maneno haya? Haya ndio maneno ambayo iko ndani ya Biblia. Yesu ako msikitini. Haya ni maneno ambayo huwezi kufundishwa kanisani. Hebu tu mwalimu, yani mchungaji, nitakupiga andiko utatoka hapo mbio. Nitakupiga andiko. Kwa hivyo naomba utulie kwanza. Naomba utulie.
Mwalimu, huyu mwachilie hivyo.
Naam.
Acha nikuje pale dawa yake tu.
Tulia hapa hapo.
Acha aongee tu, apige kelele na kuja hapo.
Mary. Mary, tumepata Yesu ako wapi?
Msikiti.
Ni maneno yangu. Ni maneno ya kitabu gani?
Biblia.
Kwa hivyo mimi nimesoma wapi?
Biblia.
Kwa hivyo yule anachukua, anasikia uchungu, achukie gani? Achukue nini?
Biblia.
Achukie Biblia, si ndio? Sio kuchukia mimi. Sawa? Kwa hivyo Biblia imetuonyesha kwamba, salamu alaykum Sheikh. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha kwamba Yesu ako msikitini, sawa? Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tumfuate nani? Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe, sawa? Mahali popote alipo tufanyaje?
Fuata.
Kwa hivyo uko tayari kumfuata Bwana Yesu msikitini? Saa ngapi? Saa ngapi?
Mwalimu, unadanganyana bwana. Hakuna haja kudanganyana.
Mary, saa ngapi?
Soma Kiingereza, soma Kiingereza.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Wacha kudanganya mtoto. Wacha kudanganya mtoto. Sema ukweli ndio hii.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Siku ya Sabato kamwe
Kwa sababu hata Bwana Yesu wakati alipokuwa duniani kulikuwa hakuna mtu anaitwa Mkristo. 24:24 Mathayo. Wacha nibomoe kabisa sasa. Kulikuwa hakuna mtu anaitwa Mkristo, hakuna. Bomoa kabisa. Wacha nivunje vunje.
24 24.
24:24 Mathayo.
Wewe alafu na jazba, lakini hiyo jazba yako
24:24 Mathayo.
inasema
Sikiliza Mary. Wakati Bwana Yesu alikuwa katika ardhi kulikuwa hakuna dini inaitwa Ukristo, ama watu wote wanajiita Wakristo, hakuna. Sikiliza Yesu alitabiri nini? Ndio?
kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Kwa maana, mpe maiki. Yesu anasema kwa maana watatokea. Ina maana wakati wote walikuwa hakuna. Sawa, mpendelee.
manabii si Wakristo wa uongo, manabii. Amesema
Malizia mwalimu wangu. Acha tete.
kwa maana
Ukisikia mtoto analia shindani mengi. Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na malizia.
watatokea makristo wa uongo
Soma Kiingereza ndio hii.
Na wewe malizia mwalimu wangu, maliza nipate raha duniani. Hey!
na manabii wa uongo.
Na manabii, mpe maiki. Unaambiwa Yesu anasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo. Ina maana wakati ule Yesu alikuwepo kulikuwa hakuna mtu anaitwa nani? Mpaka sasa hivi ndio wametokea wapo, si ndio? Kwa hivyo sasa hivi Wakristo walioko kwa mujibu wa Biblia ni Wakristo wa uongo. Na kama kuna Mkristo wa kweli ainue mkono alafu anipe andiko. Kwa hivyo umesikia haya maneno ya Yesu? Nasikia?
Umesikia?
Kwa hivyo Yesu ako msikitini. Kama uko tayari kuwa Muislamu, tuwe kwende msikitini, tuwe na Bwana Yesu. Na tukiwa msikitini tukiwa na Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu tayari ashatuahidi kama Waislamu kuingia peponi, kuwa pamoja. Ukiwa utatenda matendo mazuri, unaingia paradise, kunywa supu, sio kwenda hell. Lakini kama utatenda matendo mabaya, utaenda motoni. Ukitenda matendo mazuri ukiwa Muislamu, sharti uwe Muislamu, utaenda paradise. Uko tayari Mary? Mary wewe ni Mary tu, tunabadilisha kuwa na Mariamu. Haina shida lile.
Eh.
Saa hii hujalazimisha na mtu. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allah.
Mpe maiki, mpe maiki. Mariam male ulikaa hapo hapo kutamka tu maneno yale nitakayezungumza, unafuata nyuma yangu, sawa? Unakuwa Muislamu. Nakupa nguo sasa hivi. Uko tayari eh? Asante. Sheikh Abbas, njoo nawe kule upate thawabu. Ai, nasikia raha. Raha, napata raha duniani. Shika sana lia. Nimevua minus. Minus. Huko ni plus. Minus plus. Minus plus. Mimi hata nilikuwa kanisani nikang'olewa. Minus plus nikaingia huko kwa Bwana Yesu. Hii ndio haki. Wallahi billahi tallahi, hii ndio haki. Hii ndio haki peke yake.
Kama hii ndio haki.
Na yeye ndio maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye anatuelekeza katika. Sheikh Abbas, changamka tumalizane na dada yetu, tumpe nguo, tumpe zawadi, aondoke akiwa Muislamu. Yeye ni Mary na balisha tu anakuwa Mariam. Haya ndio maneno. Yaani napata raha duniani. Yaani Waislamu sijui kama mnapata raha duniani kama vile mimi napata raha duniani hivi. Napata raha kweli. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Yani Chalo anasikia uchungu, yani roho inamuuma, lakini vumilia tu.
Kwa sababu hakuna ukweli hapa.
Unajua malaria dawa yake ni quinine, ni chungu, lakini ukimeza ndio unapona. Sasa wewe vumilia tu kidogo, tupunguze kwenye mtu mmoja, kanisa ipunguke sadaka, mwisho utaenda kanisani utajipata peke yako. Hey, patia dada mic. Dada, umesema unaitwa nani?
Mm. Mary.
Mary. Sasa Mary, unataka kusilimu, sio?
Mm.
Asante. Kusilimu, sema maneno haya nyuma yangu, utakuwa Muislamu. Sawa? Weka mkono wa kulia namna hii. Ehe, mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Na ndio, asante. Tamka maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an anna
Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu.
apasaye kuabudiwa na Yesu.
Waislam takbir! Tayari tushapata mmoja. Kwa hiyo Chalo, vumilia tu, lakini pia kuna kanzu yako, usikufe moyo. Sasa dada Mary, wewe kwa sababu unaitwa Mary, jina yako tutaibadilisha sana, tunaita tu Mariam. Sijui ushanielewa? Manake Mariam tunasema kwa Kiislamu. Pale Mary ndio Mariam. Unaonaje hiyo jina, ama kuna jina lingine ungependa zaidi ya hiyo nzuri? Yeye inakupendeza? Mariam. Asante. Sasa nataka ukae kama Mariam. Sio eh? Na zawadi yako pale nakupa hiyo, mpatie ile hiyo buibui ya vai, mpatie hijab moja pale, kuna kitabu ya swala mpatie. Alafu Sheikh Musa kuna Quran moja pale pia ile ya kizungu umpatie. Kuna Sheikh hapa na kuna ule mwingine anafundisha watu wa kusilimu, baadaye tutachukua contact yako, alafu vile vile tutapata kukufuatilia ili kwamba ujue dini. Ukishasilimu sasa, mzuri ni kwamba ufuatilie dini ujue vizuri, unaona? Mashallah. Aende pale avae alafu arudi hapo tena. Nenda pale kwa kina mama wakuvalishe hapo alafu rudi tena pale. Mashallah. Watu wanataka kuwa Waislamu. Ni sisi tu hatutangazi hii dini, lakini hii dini tukiitangaza watu wengi mbona wataingia. Sasa tunarudi upande wa pili.
Ndio.
Naona Sheikh Musa, kuna Quran moja pale,
Naam. Haya, sawa, sawa, acha niende nichukue.
kuna kitabu ya kusilimu pia umpatie.
Sawa. Haya.
Inshallah. Hii yote ni sadaka Waislamu wanatoa na lazima naye pia ifikie wale wanaokusudiwa. Wakipatikana hivyo basi wanaenda nayo. Na pia kuna kanzu ya Chalo. Haya, Chalo, sasa wakati wako. Nilikuwa pale nasikia unateta. Oh, najua Waislamu amwendangi msikiti Jumamosi. Yesu aje siku ya Sabato. Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi siku ya Sabato. Nimesikia unalalamika sana, unatusomea Kizungu. Mwenyewe unazungumza Kiswahili, lakini ukija pale unakuja na Biblia ya Kizungu. Unajua nyinyi mkiongea Kizungu ndio mnaonanga sijui sasa ndio mko karibu na Mungu ama nini. Hii ndio tatizo yenu. Chukua mic. Kwanza habari gani? Haya. Haya, haya. Haya, Chalo, habari gani?
Nzuri.
Kwa majina anaitwa Sheikh Athman Abbas. Na wewe?
Nilikwambia jana hata umelitamka. Kwa nini unataka nirudie?
Hapana, mimi nasa hapa. Kuna watu hapa wanakuja wakujui. Wewe tunataka watu wakujue. Ukitaka 2027 kusimama MCA usimame. Wewe namna gani tunakupa advertisement ya bure utaki?
Sitaki kuwa MCA, nataka tu wanijue jinsi wanavyonijua.
Hebu angalia vile amependeza. Na Chalo huko anamvalisha trouser. Angalia vile anapendeza. Yaani raha hayo wanataka akivaa trouser akienda kanisani hivyo. Ongo ameenda. Huyo mtakuwa mnamuona atakuwa kwetu kule.
Hakuna shida. Hakuwa mmoja wetu, hakuna shida.
Lakini umesikiaje kwa roho utamu eh?
Nimekasirika kwa sababu kwanza
Takbir! Anasema amekasirika.
Mnatumia uongo, mnatumia ujanja, hakuna ukweli mnaotumia. Hii ni aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana.
Wewe bado hujakasirika, utakasirika. Wewe si pia utumie ujanja na uongo ubatize watu. Nani amekukataza?
Ninakasirika mkipotosha watu.
Nani amepotea?
Sheikh Abbas, wacha nikabidhi hii kitabu kwanza.
Naam. Kwanza mkabidhi Qur'an pale Qur'ani.
Nikabidhi Qur'ani.
Dada Mariam, hiyo Qur'ani yako zawadi.
Ndio, hii ni Qur'ani katika lugha ya Kizungu.
Hiyo zawadi yako.
Utakuwa unasoma soma, ukiendelea vizuri ndio tutakuja kupatia Qur'ani ya lugha ya Kiarabu. Hii hapa.
Hiyo. Alafu hiyo nyingine
So unajua kusoma Kizungu? Haya, hii hapa. Pili, hichi ni kitabu cha kufundisha namna kusali, namna kuswala.
ndio hiyo.
Sawa? Hichi hapa.
Hiyo zawadi yako.
Sawa, hii ni zawadi yako na hii nguo ni zawadi yako. Na kina mama sehemu hii, nafikiri mama mmoja ama wawili mshikeni huyu mdada mkono, mtamuongezea nguo zingine. Unajua nguo moja hii haiwezi ikiwa chafu, akifua itakuwa ni shida. Naombeni tu kwa ajili ya Allah. Mshikeni mkono basi muongezeeni nguo zingine inshallah. Alafu kama mama mmoja hajajitokeza kumshikilia mkono aende asome, kusoma ni bure, hakuna mtu atakulipisha. Yaani malipo yako ni mguu yako na ile time yako, lakini kusoma dini ni bure. Sawa? Haya, nenda pale kwa kina mama, nafikiri wanamuita wapi pale, sio? Haya, nenda pale. Mashaallah, Mariam ameng'ara. Mashaallah.
Alafu kuna ule shehe alikuwa hapa na pia shehe wetu Hassan, utaona vile utaongoza ili kwamba wapate masomo inshallah.
Naam. Naam, kweli. Kweli inshallah.
Utaenda ufuatilie pale, chukua detail yake.
Haya.
Nasikia kuna madrasa hapa ya kusomesha watu wa kusilimu, aende pale asome bure.
Haya. Haya.
Patia Chalo. Chalo, sasa kazi kwako sasa.
Aha.
Aha. Swali lako lipi la leo?
Swali langu la kwanza.
Ndio.
Vipi mnatoa sababu ambazo hazina msingi wowote kwamba Yesu alikuwa Muislamu wakati Biblia katika mahali mmesoma, mahali tu mmesoma pale pale tu. Waislamu ni watu wa msimamo moja. Kama ni siku ya kuabudu ni siku moja. Kama ni Ramadhan, Ramadhan siku moja. Kama ni nini inafanyika siku moja. Haiwezi fanyika leo, ingine ifanyike sijui kesho kutwa ama siku nyingine. Haijawahi onekana hivyo katika dini ya Kiislamu. Sasa hapa unataka kubadilisha dini ya Kiislamu kwa sababu Biblia inasema katika mstari huo ambao umesoma 4:16 inasema hivi, and he, huyo ni Yesu, and he came to Nazareth where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day. Haijasema alienda siku ya Ijumaa. Na dunia zote tunajua Waislamu kuanzia Amerika kuenda Uingereza, kuenda Warabuni, mahali popote siku ya kuabudu Muislamu ni siku ya Ijumaa. Hii siku ya Sabato ni siku ya Wayahudi na dini yao. Kwa hivyo huwezi danganya hadharani mchana kwamba Yesu alikuwa Muislamu wakati tu Biblia inasema wazi wazi ilikuwa ni siku ya Sabato. Wacha kudanganya tafadhali.
Ngoje kidogo.
Jibu la pili, kwa hiyo tu
Si ya pili. Hapo hapo. Kwanza hii umeongea kwa lugha ya Kimombo. Hii Sabbath ni siku gani?
siku ya Sabato Ijumaa kuanzia jioni mpaka Saturday jioni, ndio Sabato.
Ndio siku gani? Mpaka saa ngapi? Mpaka sasa ni jioni. Ndio inaitwa nini? Inaitwa Sabato.
Yes.
Haya, subiri.
Yes.
Mimi sitakujibu, acha Waislamu wajibu. Waislamu wangapi siku ya Ijumaa jioni wanaenda msikitini? Takbir. Waislamu wangapi siku ya Jumamosi wanaenda msikitini? Takbir. Kumbe Waislamu wanaenda Jumamosi wapi? Mpe. Waislamu Jumamosi wanaenda wapi?
Wanaenda msikitini.
Na Yesu Jumamosi anaenda wapi?
Anaenda, haendi msikitini. Aende msikitini. Hiyo ni tafsiri ambayo haiko kwa Biblia hata kidogo. Tafsiri ambayo ni ya Kiswahili kwanza, ni ambayo imetafsiriwa Zanzibar, imeongezwa in bracket, haiko katika original language. The original language ni Yesu aliingia katika sinagogi Siku ya Sabato Nazareti. Hiyo sio msikiti ya Waislamu.
Hebu mwalimu chukua hiyo mic, chukua. Hiyo maoni yako ni yako ya kichwa. Rudia pale 4:14.
Unajua imemuuma sana.
Hakuna, wewe ndaandika Biblia yako.
Leo imemuuma sana.
Tena angalia, unajua huyu, subiri.
Kwani Kiingereza ni lugha ya peponi?
Huyu Chalo, sikiliza. Wewe hebu ukuje polepole kwa sababu unazungumza sana mpaka na kuona wewe si msomi. Makosa ya kwanza, umekuja kusema Waislamu wanaenda msikitini Ijumaa peke yake, hawaendi Jumamosi. Wakati Waislamu kila siku wanaenda msikitini. Ijumaa wanaenda msikiti, Jumamosi wanaenda msikiti, Jumapili wanaenda msikiti. Jameni, leo ni siku gani? Siasiri tumekuwa msikiti. Magharibi tunaenda msikitini, hatuendi.
Tunaenda
Waislamu wanasali kila siku ama siku moja.
kila siku.
Huyu ni nini anaongea? Yaani wewe unapoongea sana watu wanaona pale ujinga yako imefika. Afadhali unyamaze. Pili, unazungumza hivyo na hii inaonesha wewe si msomi, hii inaonesha elimu yako ndogo. Unasema the original language ni Kizungu. Nani anakudanganya hiyo Biblia original language ni Kizungu? Yesu amezungumza lugha ya Kiaramaic. Biblia originally gospel imeandikwa kwa lugha nyingine, kwa Greek language. Hiyo ndio original. Hii ni translation imekuwa translated in 16 AD. Unakuja kutuambia nini original language? Yani you are not learned. Ukikaa pale usifikiri unakaa na watu ambao kwamba ni mbumbumbu. We are learned, my friend. Wewe babaisha watu kule barabarani, ukija hapa ujue uko chini ya shule, uongee maneno ambayo yanaingia akili.
Ngoja, tulia, tulia, tulia.
Subiri mwalimu, twende pale 4:14 Luka.
Tulia. Naam. 4:14 Luka.
Wewe unaongea mambo gani?
Anasema bwana lugha ya Kizungu ndio lugha yao ya peponi.
Twende.
Sijui pepo, sijui ndio mbinguni, sijui.
Yesu mwenyewe kuongea Kizungu kwanza. Hata Yesu hajui lugha ya Kizungu. Tena kwa Kizungu anamwita Yesu Jesus.
Yesu
Leo Yesu akija aitwe Jesus hata atajua kama ni yeye, sababu sio jina yake. Wamebadilisha kila kitu. Unakuja kutuambia nini wewe?
4:14 Luka.
Twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu anarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea kando kando ya nchi zote, na za kando kando zote katika
Ndiyo. Katika nchi za kando kando. Twende. Ndiyo. Naye ndiyo. Hey. Na habari zake zikaenea katika nchi yote ya kando kando.
yote.
Naye alikuwa akifundisha hapo, na siku
Naye akaenda Nazareti, hapo alipozaliwa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Mwalimu, hiyo ni Qur'an unasoma ama Biblia?
Biblia
Hebu inua juu watu waangalie. Inue juu. Wangapi wameiona? Hiyo ni Qur'an ama Biblia?
hii ni Biblia.
Jameni, nataka kusikia. Ni Qur'an ama Biblia?
Ama wacha tumuulize yeye mwenyewe.
Hiyo ni Qur'an ama Biblia?
Wacha tumuulize yeye mwenyewe leo. Nataka kujua kama ataruka Biblia. Basi wewe kwa Kristo wote amuone kama ataruka hii Biblia.
Muoneshe.
Leo nataka ajue, nataka nijue tu kama ni msomi ama sio msomi. Subiri kwanza wewe, tulia, tulia. Hapa imeandikwaje?
Imeandikwa Biblia.
Asante.
Haya.
Kwa hiyo ni Biblia.
Kisha tushamaliza.
Haya, soma pale nyuma maana ya sinagogi.
Sinagogi maana yake msikiti wa Yahudi.
Maana yake ni nini? Rudia.
Msikiti wa Yahudi.
Rudia wasikie.
Msikiti wa Yahudi.
Kitabu gani inasema?
Biblia.
Ni Qur'ani ama Biblia?
Biblia.
Huyu anaongea nini huyu?
Aenda achome basi.
Nenda kachome ama andika yako.
Nenda shika, shika nenda chome.
Enda choma ama andika yako.
Shika nenda choma.
Ama ufanye hivi Chalo, rahisi tu. Kitu rahisi. Unajua siku hizi kila mtu anajiandikia Biblia. Unaweza enda pia ukachukua hiyo Biblia, alafu kwa sinagogi uandike sinagogi, pale ya msikiti ufute, uandike kanisa la Wayahudi. Hatuna shida.
Sina microphone, naongea na huyu kwa nini?
Kwani ni yetu? Mpe.
Shika.
Jamani, hata hakuna fairness hapa. Huyu ndio yuko na microphone, huyu ni Muislamu mwenzake, ndio anamjibu. Mimi ni Mkristo, jibu na sipewi microphone.
Kwani hutaki nisome?
Where is the fairness here?
Kwa sababu nateta, haufundishi watu.
Sasa haya, sikiza basi. Haya, sikiza basi. Hamtashinda na kelele, mtashinda na ukweli peke yake. Hiyo mlango wa 4 mstari wa 14, sikiza. Yesu aliingia katika sinagogi siku ya Sabato.
Ndio.
Hakuingia Jumatatu, hakuingia Jumanne, hakuingia Jumatano, hakuingia Alhamisi.
Hakuingia Jumapili, siku moja kwa wiki, siku ya Sabato, Friday evening mpaka Saturday evening.
Aliingia siku gani?
Sasa hiyo ni Uislamu.
Waislamu, la ilaha, la ilaha, la ilaha.
Nini mnadanganya? Nini mnadanganya? You're just lying.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. 18:1 Luka. Kiboko yake hiyo.
18:1 Luka.
Oh, unafikiri hapa ati sasa anataka kutoroka hizi masiku zingine. Yaani kwa ufupi ni hivi kwamba Chalo amekubali kwamba sinagogi ni msikiti, lakini anachokataa, Yesu aliingia siku ya Sabato peke yake, hizi siku zingine ambao Waislamu wanaingia ndio ati sasa anaona ajifiche hapo. Sawa sawa na mtu kujificha kwa shamba ya njugu, mgongo uko nje, haiwezi kusaidia hapo, umekufa kifo cha kawaida. Mwalimu, 18:1 Luka, kiboko yake hiyo
18:1 Luka.
inasemaje?
Hebu angalia hapo, sianze kusema.
18:1 Luka. Leo unapata sindano leo.
Akawaambia,
Tena mimi huyu sitamdunga sindano ya mbuzi. Unajua sindano ya mbuzi na kondoo ni ndogo. Huyu namwekelea ngamia. Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu namwekelea ngamia. 18:1 Luka.
18:1 Luka.
Ndio.
Akawaambia
Akawaambia, nani anasema? Akawaambia, yani Yesu anawaambia nini? Ndio.
mfumo wa ya kwamba inawapasa kuabuduni kumwomba Mungu siku zote.
Ehe. Ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Unaona, Yesu anasema inawapasa kumwomba Mungu siku zote. Yaani Jumamosi omba Mungu, Jumapili ngoja omba Mungu, Jumatatu hivyo hivyo, Ijumaa hivyo hivyo, siku ya Sabato hivyo hivyo. Maneno ya Yesu. Lakini nyinyi mnajiwekea Jumapili mpaka Jumapili mwende tu kuokota sadaka.
Nakuuliza hivi, hapo imeandikwa siku ya sinagogi hapo? Imeandikwa siku ya Sabato hapo?
Waombee wapi?
Imeandikwa mahali popote, hata nyumbani, hata mahali popote.
Nani anasema popote? Mpe huyo mwalimu, mpe huyo mwalimu. 11:29 Mathayo, popote. Sasa unaanza kutoroka.
11:29 Mathayo.
Angalia huyu kwanza hata ashakufa. Waislamu subiri.
11:29 Mathayo.
Waislamu, hapa kuna hoja.
Hakuna.
Kuna hoja. Huyu si ashaisha. Huyu anabaki kutapatapa kwa sababu mwanzo alikuwa anatoroka sinagogi, akaona hawezi toroka, akaleta maneno ambayo zinaonesha kumbe si msomi. Sasa mwisho amekuja, okay, nimekubali kwamba kweli Yesu aliingia siku ya Sabato, lakini nyinyi Waislamu mnaenda kila siku. Kwa hiyo kwa sababu mnaenda kila siku mko tofauti. Kwa hiyo sasa amehepa sinagogi, amerudi kwa siku. Nikamtolea Luka 18:1, Yesu anasema inamuposa kuomba Mungu siku zote kama Waislamu. Sasa yeye anakuja anasema, oh, siko si sinagogi popote. Kwa maana sasa hii inaitwa kwamba mtu akizama, a drowning man will catch at a straw. Anaona anazama, sasa anashikilia chochote cha kumsaidia.
Yesu anasema hivi.
Hapa hakuna hoja. Mwalimu, ngoja mwalimu, awacha hiyo mwalimu.
Mathayo 11:29. Naam.
18:19 Yohana, hii inamzamisha pamoja na mali yake. Hakuna mahali unajificha. Ati nakupasa kuomba popote. Nani alikupea ruhusa ya kuombea popote? 18:19 Luka. Nini Yohana?
Yohana 18:19 Yohana.
Yohana. Tuone kama ni popote ama ni kwa sinagogi. 18:19 Yohana.
Basi kuhani mkuu
Kuhani mkuu
akamuuliza
akamuuliza Yesu habari mafundisho yake.
Yesu habari za mafundisho yake na habari za
Ndiyo. Mafundisho yake.
mafundisho yake.
Yesu akasema,
Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akamwambia, sikiliza Chalo, usijifanye usikii. Mimi, yani mimi Yesu, twende, nalisema na ulimwengu.
mimi nalisema na ulimwengu
Ehe, waziwazi.
waziwazi siku zote,
Siku, subiri, siku zote ama siku ya Sabato.
siku zote,
Hebu sikilizeni vizuri Waislamu, siku zote ama siku ya Sabato.
siku zote,
Rudia tena, siku zote ama siku ya Sabato.
siku zote,
Twende, siku zote, siku zote nalisema na ulimwengu wa
siku zote. Nalisema na ulimwengu siku zote, nilitendalo ni
umeruka. Nalisema na ulimwengu siku zote ndani ya sinagogi. Umeruka mwalimu. Ndani ya sinagogi na mahekalu.
ndani ya sinagogi na mahekalu.
Mpe huyo.
Yesu alisema siku zote wapi?
Wacha nikusomee Kiingereza kwanza. Si unipatie muda. Wewe unataka uongee peke yako kwa nini?
Yani, do you think you are learned than the rest of us? Do you think you are very learned?
I have not said that.
What are you trying to show us?
It is you who is saying.
Do you think you are really learned?
Wewe
Read it in English, you see if it will change. Go in English.
hatugongani.
Subiri. Hatuongei Kiswahili, twende Kizungu. Because if you think that you are very learned, I'll show you that you are not learned.
Okay, are we fighting?
Nenda hiyo Kizungu. Nenda Kizungu.
I'm asking you, are we fighting?
Because you are yenu unaleta mchezo. Hii ni mchezo. Kwani ya Kiswahili inadanganya?
Nakuuliza hivi.
Ya Kiswahili inadanganya?
Kuna kitu ungenipatia muda niseme kile nataka kusema?
18 10. Soma Kizungu.
Ungewacha niseme kile nataka kusema?
Soma Kizungu.
Usinipigie kelele. Mimi mwalimu wa Biblia, nina haki ya kusema kile ninajua Biblia inasema.
Soma Kizungu. Wewe usipoteze watu, sikiliza. Yesu anasema, sikiliza.
Wewe ndio unapoteza na waamini mimi.
Yesu anasema siku zote nimefundisha wapi?
Tuuliza. Sikiza niseme. Nasoma hiyo verse in English. Sikia. Inasema hivi. Inasema hivi. Verse John 18 verse 20. Inasema hivi. 18, 19 to 20. The high priest then asked Jesus of his disciples and of his doctrine. Verse 20. Jesus answered him, I spoke openly in the world. I spoke openly.
In the world, eh?
I spoke openly in the world. I ever taught in the synagogue. I ever taught in the synagogue and in the temple.
What's the meaning of I ever?
Ni kusema siku zote sinagogi imefunguliwa, alikuwa hapale.
Subiri, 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 subiri.
Siku zote hekalu imefunguliwa, alikuwa
Sio, hakuna neno kufunguliwa, anabadilisha.
openly.
Mwalimu, rudia kwa Kiswahili.
Inasema ever, ever.
Subiri. Ever bi maana siku zote, not ever when it is open.
Hakuna Eva ngoja.
Usiongeze neno open. The word open is missing in the text.
Najua.
You don't add anything in the text. Mwalimu, rudia. Ever meaning that every day I was in the synagogue.
Kumbe nilikuwa nafikiri pastor ni msomi.
Mwalimu, rudia. Usiweke, usiandike Biblia yako hapo.
Nilikuwa nafikiri pastor ni msomi, kumbe anasema Eva ni kufunguliwa.
Rudia sasa 18 19.
Ai!
18 19.
18 19.
Yaani anajifanya anajua Kizungu na inampiga chenga. Twende.
Eva sio kufunguliwa. Eva sio kufunguliwa.
Twende.
Ah, wewe tulia wewe, tulia wewe.
Yaani hao wakienda waimbe.
Tulia. Mtoto hata grade 1 atakushangaa ukisema Eva ni kufunguliwa. Ah, wewe tulia wewe.
18, hebu ngoja kidogo.
Ah.
Hebu watoto hapa, hebu mulika watoto. Nani yako grade 4?
Grade 4 kama atasema Eva ni kufunguliwa.
Hebu nini maana ya kufungua?
Amesema
Kufunga, hebu kuja hapa kidogo. Wewe kuja.
grade 4.
Umesoma Kizungu? Kufunga kwa Kizungu ni nini?
Close. Sasa open.
Kufungua 8:19 na Eva.
Sasa 18 leo kali.
Ati anataka kutoroka, anataka kutoa Yesu kila siku ako kwa sinagogi wakati andiko iko wazi.
Leo kali.
Nani wewe kwanza nyie hata historia mjui. Hao watu historia hawajui. Unajua, subiri kidogo, ngoja kidogo. Unajua wewe umekaa kwa ndani ya nyumba, umechukua Biblia na Quran na Quran, unachukua video za Ndacha, unaanza kusikiliza, baadaye unafikiria we ni msomi, unakuja kuketi pale. Hii ndio tatizo. Subiri kwanza. Kihistoria, unaporudi katika masomo vitabu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama umiru ila liyabudullaha mukhlisina lahu din. Nani hao wanaambiwa? Mwenyezi Mungu anasema ahlul kitab, yani wale Mayahudi zamani hawakuamrisha isipokuwa ni kusali. Unaona, kwa ikhlas na yani kuwa na ikhlas na dini na kusali. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba waliamrisha. Ukirudi wanavyoni wanasemaje? Na mpaka hata wanavyoni wa Kiyahudi wao waliamrishwa kusali mara mbili. Kwa nini? Mara mbili kwa nini? Kwa siku, kila siku wanasali mara mbili, kila siku. Na kuna andiko nyingi hata ukisoma kwa Danieli sijui 2:46 na zingine nyingi zinaonesha kama hao Mayahudi walikuwa wanasali kila siku. Mtume wa Mungu aweza akasali mara moja moja.
Wewe ndiye ambaye kwamba unakuja kumzushia, kwa sababu wazungu wamekuletea dini ambayo haijatoka kule, wakakufundisha kwamba Sunday ndio siku ya ibada. Sasa ukija hapa unafikiria hata Yesu alikuwa anakujanga siku moja moja.
Naomba utanipatia muda na mimi nikuonyeshe kwamba hii yote unasema ni porojo.
Yesu,
Hii yote unasema ni porojo. Ungenyamaza unipatie muda na mimi niongee usikie. Unasikia? Sio wewe peke yako tu unajua. Nipe nafasi nikuambie, nikuonyeshe na mimi najua.
haya nionyeshe unajua, na ukinishinda naita mtoto wa miaka 2 sasa.
Good.
Ule alikuwa mkubwa.
Hata ulete wenye iko ndani ya tumbo ya mama yake ni sawa tu.
Na atakushinda. Usicheze mtoto wa Kiislamu atakajazaliwa wewe.
Hakuna shida, hakuna shida.
Angalieni huyu.
Hakuna shida. Si tunaishi na wao na nawaona.
Haya twende.
Sikia. Yesu na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria anasema hivi katika kitabu cha Yohana 4:20. Our fathers worshipped in the mountains, and you say that in Jerusalem is a place where men ought to worship. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when you shall neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. Ye worship what you know not. We know what we worship, for salvation is the Jews. Fungu la mwisho. The hour cometh and now is when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in the truth. For the Father seeketh such to worship him. Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema, Mungu aliye mbinguni anatafuta watu ambao sio wale wanaabudu mahali popote, atuseme hapa ndio tunaabudia kwa sinagogi, sijui kwa msikiti ama wapi. Mungu anatafuta wale ambao hawaabudu mahali popote, lakini wanaabudu one in the spirit, katika roho, number two in the truth. Kwa hivyo kusema kwamba Yesu alikuwa Muislamu na Yesu mwenyewe ndiye anasema Mungu anataka watu ambao wanaabudu kwa roho na kweli, sio mahali msikitini. Hiyo haijamaanisha Yesu ni Muislamu. Yesu
Haya, mimi namuona huyu ni kulalamika tu.
Anajua yeye sasa analalamika, anasema Yesu si Muislamu.
Yeye ni kulalamika.
Angetuambia Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa dini gani? Na pia pili, na pia
Sasa unajua simple tu. Sasa Yesu si Muislamu, ungesema Yesu alikuwa Mkristo. Andiko.
hebu mpatie kidogo. Mimi naenda kwa msikiti kila siku, naenda msikiti, na ikifika Ijumaa naenda kwa msikiti.
No. Ndio.
Naenda kuabudia kule kwa sababu naamini manabii walikuwa wanaabudia kwa msikiti. Wangapi hapa wanaenda kwa msikiti? Masha Allah. Barakallahu fikum. Wangapi hapa wanaenda kanisani hapa? Nataka kuona. Mmemwona yule bwana? Mmemwona eh? Anasoma andiko, anaambia watu Mungu anatafuta watu ambao wanaabudia wapi?
Popote.
Popote. Sawa? Yaani usiende msikiti, usiende kanisa. Mimi nimeuliza swali la mtego. Nikauliza wangapi wanaenda msikitini? Ameinua mkono akuinua. Kuambia watu Mungu hataki muende jengo yoyote. Kaeni nyumbani. Ndio vile anataka. Na yeye kanisani anapoteza watu, apotezi?
Anapoteza.
Si anapoteza watu? Yaani yeye ni mnafiki. Anaambia watu kwamba msiende popote kwa jengo lolote kwa sababu kuna andiko Yesu alienda msikiti, ili kwamba watu wakisikia Yesu alienda msikiti wasimfuate Yesu msikitini. Sasa anaambia msiende, alafu yeye anaenda kanisani. Mwalimu, 11:17 wa Korintho wa kwanza.
Naam.
Mimi si ati nimekupa muda umeongee ukamaliza. Sio, ni kweli si kweli?
Hapo nao wao.
Nipe muda wangu nikupe shindano.
Hapo nao wao.
11:17 wa Korintho wa kwanza.
11:17.
Yeye anaenda kanisani.
kanisa si mjengo. Kanisa si mjengo.
Sasa sutajifunje hii microphone jamani. Taratibu.
Tutajua ni mjengo ama si mjengo, hiyo ni utajua mwenyewe. 11:17 wa Korintho wa kwanza.
Microphone sio lollipop hii.
Ati kanisa si mjengo. Wakati uliza wangapi wanaenda msikitini, Waislamu wameinua mkono. Nilipouliza wangapi wanaenda kanisani, hakuna hata Mkristo mmoja ameinua mkono, yeye peke yake. Sasa anaona shindano inakuja, kanisa si mjengo. Nyinyi mbona mnakuanga wanafiki? Mbona mkwangi na msimamo? Yaani hao watu kama ushaisikia watu wamepotea ndio hao. Ndio unasikia Qur'ani inasema ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, ndio hawa. Yaani huyu hajielewi, huyu Huyu unavyomuona hajielewi, haelewi kama kanisa ni jengo ama si jengo, haelewi Yesu aliingia msikitini ama hapana. Yaani hajielewi, hayuko duniani, hayuko mbinguni, hayuko, yako tu hapa tu, anatafutwa hata hajielewi.
Wakorintho wa kwanza 11.
17. Wewe hata afadhali unyamaze, unapoongea unaharibu maneno. Hawa nadanganya.
Hao ndio wangeamua, sio wewe.
Huyu akiongea anatengeza manaharibu.
Hao ndio wangeamua, sio wewe.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wewe tuko na wewe moja kwa moja. Kwa nini hao wasiamue, wewe umeamua?
Twende. Twende.
Lakini katika
Lakini katika haya
haya
ndiyo, katika haya siwasifu ya kwamba
katika siwasifu ya kwamba ya kwamba mmekusanyika sio kwa faida, basi sio kwa faida bali kwa hasara.
mnakusanyika sio kwa faida, sio kwa faida bali subiri, kuna andiko inasema kuna watu wanakusanyikana Jumapili, kila Jumapili na siku ya Sabato wanakusanyika. Watu hao wanakusanyika Jumamosi na Jumapili si kwa faida bali kwa hasara. Twende.
Jumamosi na Jumapili.
Twende.
Kwa maana mkusanyikako
Kwa maana kwanza mkusanyikapo
Imeandikwa.
kanisani
wapi? Kwani kanisani inakonga siku gani na gani?
kuna faraka.
Unaona, kwanza mkusanyikapo kanisani kuna faraka kwenu. Yaani watu hao wanafaidika, huwa wanakusanyika kazi tu kuimba. Ingia, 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 we mmoja wa kondoo.
Ingia, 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 moja.
Jameni, kondoo na akili. Kondoo na akili.
Aina.
Sasa hao wanaimbianga hivyo kwamba ingieni, ingia, ukuwe mmoja wa kondoo, yani kuwa mtu ambaye una akili. Huna akili. Kwa sababu unaona anakuja hapa anaongea anavyoongea. Pale andiko iko wazi, mkusanyikano huo wa Jumamosi na Jumapili ni wa hasara, si wa faida. Mkusanyikano wa faida unapatikana msikitini, sio kanisani. Mpe. Unalalamika hakuna kitu unaongea.
Wewe endelea na kuamua kwamba kuna kitu.
Unapenda tu mic kama lollipop. Tukimaliza tutakupea mic, enda naye nyumbani.
Mimi sitaki, sihitaji.
Utaturudishia kesho.
Wewe ndio moderator, wewe ndio mwalimu na wewe ndio judge.
Sasa ulikuwa unataka nani akuwe judge?
Ujue how unfair you can be. Sikiza. Sikiza, hao anasikiza ungewacha wajiamulie.
Hawa ndio judge, sio mimi, hawa ndio judge.
Wewe unasema na mdomo yako, unasema na mdomo yako.
Moderator ndio huyu.
Sikiza bana. Hii kanisa, hii siku ya Wakorintho, hii kanisa.
Waislamu, la ilaha, la ilaha.
Waislamu wacheni kidogo, tulieni.
Huyu bwana,
Wanajua Waislamu, ngojeni. Wanajua huyu ameumwa tu kwa sababu Yesu ameenda msikitini, lakini angetoa tu andiko Yesu ameenda kanisani, hii ndio ingekuwa simple thing.
hii imebaki kupoteza muda na kurudisha muda. Unajua mchungaji hata akiona amepigwa hawezi sema ama nadanganya.
Ni kweli.
Atabaki pale tu, rungu zinaanguka kwa kichwa, amevumilia tu. Unajua yani kimwanaume unajua mwisho mtasikia ameanguka hapa amefaint peke yake. Sasa hii ukienda kumpima pressure iko 90 degree. Unafikiri huyu ni ako sawa sasa hii? So tufanye hivi. Hebu mimi ningependa kitu kimoja. Wewe unabisha Yesu hakuenda sinagogi, maandiko yanaonyesha alienda sinagogi na hekalu.
Sijasema hakuenda. Wacha kuweka mdomo, maneno kwa mdomo.
Asa. Okay. Na sisi pia tunaenda mle mle. Sasa wewe unaenda kanisani siku ya Jumapili. Swali, unamfuata nani? Mpe mic.
Haya.
Namfuata Yesu na wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu.
Asante. Very good. Amejibu vizuri hajajibu?
Vizuri.
Amesema anamfuata nani?
Yesu na wanafunzi wake.
Na nani? Asante.
Yes.
Naomba kitu kimoja tu, tuoneshe andiko moja Yesu na wanafunzi wake waliingia kanisani.
Yes.
Hapana, hiyo ni ngumu. Tuoneshe andiko moja Yesu, nisikilize, usiangalie Bible.
Umesema ni ngumu kwa nini? Si uache nijibu.
Nisikilize kwanza, ngoja.
Na kusikiza bana.
Hapana, hapana, funga Bible, funga Bible. Nisikilize. I want you to pay attention, very much attention. Inaitwa close attention, okay? Nataka andiko moja. Yesu na wanafunzi wake walipita karibu na compound ya kanisa, wakaona watu kule, wakawasalimia tu hata kwa mbali, waambia halo mlioko kule. Andiko kama hilo, toa, mpe mic. Sitaki kuingia, ni kazi kubwa. Ama sivyo Waislamu, msikitini aliingia kwa raha zetu, Sasa wewe unaisema unamfuata Yesu na wanafunzi wake kanisani, tuoneshe sasa andiko moja tu.
Ambalo
Yesu, unaona sasa narudia, Yesu na wanafunzi wake waliingia kanisani.
yes. Yes. Sikiza. Mathayo 16:18.
Asante. Mathayo 16:18. Ana akili mingi huyu, mimi nakwambia ana akili huyu. Huyu angepewa kazi ya tu sijui ya nini, labda akaunti ya Kenya.
Sikiza. Sikiza.
16:18.
Anasema hivi. And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Yesu na wanafunzi wake ndiyo kanisa na ndiyo mwanzilishi wa kanisa, na anasema Yesu mwenyewe ndio atalijenga, na anasema hata milango ya kuzimu na shetani kamwe haitatingiza.
Hebu subiri kidogo. Unajua hapa hauko kanisani.
Niko kanisani,
Kanisani nenda kashtue watu washtuke, watoe sadaka. Hapa taratibu. Sawa eh? Unasema Yesu atalijenga nini?
kanisa lake
Asante. Nikisema nitalijenga, tayari kipo ama haipo?
haipo, haipo,
Kwa hiyo wakati wa Yesu hakuna nini?
hakuna kanisa wakati wa Yesu.
Waislamu takbir. Tushamaliza. Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Hakuna kanisa. Kwanza maneno hayo chunga mchungaji. Nikikuuliza swali maisha yako, acha mimi. Hata Muislamu yeyote duniani akuulize wapi Yesu aliingia kanisani, usitoe hilo andiko. Kwa sababu andiko hilo kwanza inaonyesha kama Yesu aliongea uongo.
Sikiza
Anasema nitalijenga kanisa na akapaa bila kujenga. Mpaka leo hao ndio walibaki wakijenga makanisa za box, za mabati, za nini, alafu wanasema Yesu atajenga.
my friend,
Mpaka leo Yesu hajajenga.
maneno mengi hata kusaidia ndugu yangu.
Si haitasaidia, ni kweli.
Wacha kudanganya watu.
Yesu alijenga.
Nyamaza ni kujibu, nyamaza ni kuelezee.
Sio ni nyama. Huyu naye unajua ni
Wewe kazi yako ni kuongea, ni kama wewe ndio unasemacho hata kidogo.
sasa unajibu nini wakati iko andiko?
Sikiza, Yesu anaambia wanafunzi wake, haambii watu ambao hawamfuati, haambii dunia ambayo ni ya Waislamu, anaambia, sikiza.
Sasa hii kelele, mwisho wa siku hakuna sadaka. Hata ukitutisha na kelele atakupea sadaka.
Si ulikuwa unaongea kama nimenyamaza? Si uache nieleze.
Sababu hakuna kitu unaongea wewe, tushamaliza.
Ngoja niseme isikike, hakuna. Sio wewe uamue, hakuna. Wacha wenyewe wasikie, wajue hakuna. Ya nini unanikatisha katisha?
Unataka kuniambia nikupende?
Hauna monopoly ya ukweli. You do not have the monopoly of truth. So you also should shut up and listen to me as I speak.
Okay, I'm shutting up mchungaji.
Yeah.
Lakini at the end of the day tuoneshe wapi Yesu aliingia kwa kanisa.
Sikiza. Sikiza, sikiza.
Ama sivyo?
Yesu anasema hivi.
I'm shutting up.
Yesu anasema hivi, nitalijenga kanisa.
Future.
Future tense. Alafu Matthew 18 anasema mahali wawili watatu wakusanyikapo, nami niko pale katikati yao. Wanafunzi wa Yesu wanapokutana kwa ajili yake, yeye yuko pale pale hata kama yuko mbinguni. So you are telling me nothing. What you should know is kanisa ni watu ambao wanafuata Yesu Kristo na wanafunzi wake.
Ngoja. Subiri. Waislamu, mnakubaliana naye anasema I'm telling him nothing.
Sio lazima wakubaliane.
Si ni kweli?
Mimi nimesema ukweli wangu.
Jameni, andiko ametoa ama ni mimi?
Ni mimi nimetoa andiko.
Subiri. Andiko inasema nitalijenga ama nimejenga?
Yes. Anasema nitalijenga.
Jameni, amekubali mpaka wakati wa Yesu hakuna nini?
Hakuna kanisa mjengo.
Iliyobakia ni kelele ya kutafuta sadaka.
Hiyo ni maneno yako.
Pea huyo maiki.
Hiyo ni maneno yako.
Wewe acha bana, hapa hakuna mtu atakupea sadaka. Hakuna mahali Yesu amejenga kanisa. Yesu alipaa. The first church in the world ni Roman Catholic. Ndiyo baba yenu. Oh, nini wewe si msomi rafiki yangu.
Unajua ameona Kristo wenzake hapa anatetea sadaka.
Rafiki yangu. Rafiki yangu. Ona rafiki yangu. Rafiki yangu.
Hawezi sema tu ukweli.
Subiri mwalimu, rafiki yangu, wewe si msomi. Kuna vitu ambavyo ukiongea you think twice. The first church imejengwa in Rome 300 years after the ascension of Jesus. Hakuna kitu hata historia wewe unajua. Ndio nilikwambia wewe shida yako ni kuangalia kanda za watu alafu unakuja hapo unaketi. Ile andiko iko wazi, nitalijenga. Bi maana in future Yesu amepaa hajajenga. Kwani angalia hawa, ati hawa wakae wakikula Sijui nyama choma na nini na nini. Yesu achukue nyundo, achukue tindo, achukue kokoto, akoroge, ajengee wa kanisa hawa wanakaa ati kama mabosi. Hawa sasa. Hiyo inaingia akili. Mwalimu, hiyo yake 16:23, rudia kwanza 18 kwanza ni mtibu. Zilikuwa sijasahau. Wacha kwanza ni kutibu. Ndio nakwambia mtu yoyote amekaa katika mihadhara hatoe andiko hili. Mtu anatoa andiko hili unajua huyu hajui muhadhara ni nini.
18 ngapi? 18, 16, 18,
16 18. Nenda 23.
16.
Nenda 23. Yesu anamwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu, yani juu ya Petro nitajenga kanisa. Na ndio unaona the first church in the world iko Rome, inaitwa ipale wapi?
Petro
St. Peter Square. Kweli uongo? Na imejengwa 300 years after the ascension of Jesus. The first one iko kule St. Peter Square, Rome, Italy. Yesu mwenyewe alikuwa kule Middle East. Alafu Rome, Italy ndio mnaenda kujenga kanisa. Wewe si msomi. Tena hebu mmulike vizuri watu waone anavyokanusha historia yake. Mmulike kabisa watu waone sura yake. Ndio wajue nani msomi nani si msomi. 16:18 Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Anasema atajenga kanisa juu ya nani? Yaani ni in future, sio?
ya Petro
Nenda 23 hiyo hiyo Mathayo. Alisema twende 23. Akageuka akamwambia Petro.
akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu
Akamwambia Petro nini? Unaona Yesu anasema juu ya Petro anajenga nini?
kanisa.
Jameni, subiri, tuko pamoja.
Ndio
Yesu anasema juu ya Petro anajenga nini?
kanisa,
Kanisa. Sasa anageuka anamwambia Petro, anamwambiaje?
nenda nyuma yangu
Nenda nyuma yangu
huku kikwazo kwangu.
ukikwazo kwangu. Nenda nyuma yangu nani?
Nenda nyuma yangu shetani,
Nani? Unaona, anageuka anamwambia Petro, nenda nyuma yangu nani?
shetani, shetani,
Nenda nyuma yangu nani? Na huko anasema juu ya Petro atajenga nini?
kanisa
Kumaanisha kanisa inajengwa juu ya nani?
ya shetani.
Kwa hiyo atakaoingia ndani ni nani?
Takbir!
Oh, unachezea Yesu.
Takbir!
Yesu aende msikitini, wewe uende kanisani, kwani kichwa chako utakuwa unafanya kazi? Ndio anasema Petro anamuita shetani na juu yake inajengwa kanisa. Inamaanisha watakaoingia kule wote mashetani. Hata wewe shetani mkubwa, Ibilisi mal'un. Labda utubie useme la ilaha illallah. Tumwombee dua Mwenyezi Mungu amuongoze. Tusemeni amin.
Amen.
Mwenyezi Mungu afungulie kifua chake Uislamu. Semeni amin.
Amen.
Hii upishi ambayo kwamba anaye ambaye ina faida asome masomo ambayo itakuwa faida kwake. Tusemeni amin.
Amen.
Kesho muhadhara unaendelea. Wangapi wanataka iendelee? Wangapi wanataka ishe? Mashaallah. Kwa hiyo kesho uende kawa labda ndio siku ya mwisho kabisa sisi kufanya muhadhara, kwa sababu tunataka labda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuende sehemu nyingine. Na wale ambao kwamba wanajitolea kwa viti, kwa maji, kuna mzee wetu mtunulia chai, kwa stima, Mwenyezi Mungu afungulie milango za kheri. Tusemeni amin.
Amen.
Afungulie milango za baraka. Tusemeni amin.
Amen.
Awahifadhi kutokana na kila shari. Tusemeni amin.
Amen.
Awahifadhi kutokana na hasad. Tusemeni amin.
Amen.
Awahifadhi kutokana na ain. Tusemeni amin.
Amen.
Awape husnul khatima inda al-maut. Tusemeni amin.
Amen.
Wal maghfira ba'da al-maut wal afu inda al-hisab.
Amen.
Na vile vile Mwenyezi Mungu alipe jana.
Amen.
Tusemeni amin.
Amen.
Na sote ambao kwamba tumehudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atukutanisha pamoja katika janna. Tusemeni amin.
Amen.
Masha Allah, barakallahu fikum wa zawadakumullahu rizqa taqwa. Kesho muhadhara unaendelea siku ya mwisho kabisa. Kama uko na mwenzako nani, mlete pale.